Kila watu waliotawaliwa na watu fulani wana sehemu zao ambazo wana uwezo kufanya makubwa. Mfano ndugu zetu waliotawaliwa na, ukiacha sasa hivi mziki wao kufanya vizuri wa magharibi, wale watu wa magharibi walitawaliwa na lugha za wa Kiingereza huko kwao pale London base yao, hata Marekani pia base yao. Kwa ndugu zetu wa kutoka Angola wale walitawaliwa na sijui Wareno huko kwao, wakienda kule kwa kina Cristiano Ronaldo kule Maportugal na sehemu zingine wanazoongea Kireno wanakuwa na nguvu. Mfano ndugu zetu wa Francophone hawa waliotawaliwa na nchi za Kifaransa wakiingia pale Paris pale, yaani mtu kujaza yeye uwanja ni kitu cha kawaida zotu zao pale. Japokuwa siku hizi ndugu zetu wa Nigeria wanaweza kwenda sehemu zote hizo kwa sababu ya nguvu ya ukubwa wao, ila ile natural kibinadamu, yani ile kitasnia, yani kulingana tulivyotoka, Mungu alivyotuumba na kutawaliwa kwetu, imekuwa kila watu walitawaliwa na watu fulani wana uwezo kujaza katika hiyo nchi. Sasa sisi wa Tanzania, miongoni mwa kitu ambacho hatujui nguvu yetu iko wapi. Mtanzania wewe hata usipoimba kizungu una nguvu na uwezo mkubwa wa kujaza nchi za Kiarabu. Ya kwanza Muscat pale Oman. Pale Oman sisi tukiendelea kufanya show, sio tu sisi, nafikiri hata wasanii wengine wanaenda Oman. Show nyingi zinakuwa ni kwenye viwanja. Sasa show yetu ya mwisho pale ni kiwanjani yani. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tulitawaliwa na wale, japo tulitawaliwa na watu wengine, lakini wale ndugu zetu wa Kiarabu sijui lugha yao inashabiana sana na kule sasa hivi wako wenzetu wengi. Kwa sisi pale Oman ndio kama yani London yetu. Piga show pale uwanjani ni uhakika funga mtu 10,000, yani ni kitu cha kawaida. Sasa kwa bahati mbaya Tanzania tulivyokuwa, ile pale Oman angekuwa anajaza Mnigeria angeonekana yani wewe ukijaza pale mwanaume. Lakini kwa sababu anajaza Mtanzania panaonekana hapo tu. Kajaze London kama wewe mwanaume, yani ndio imekuwa hivyo. Lakini hakuna, wewe nitafutie picha, nitafutie video ya mtu kutoka magharibi alienda kujaza Oman. Kuna msanii sitaki kumtaja jina, alienda pale Oman kufanya show mkubwa, na juzi kashinda tuzo kubwa. Show yake ikawa ngumu, ilibidi apige simu Mbosso huku ndo akamsaidia kujaza pale Oman. Yaani imepigwa simu Mbosso akamsaidia msanii. Kachukua tuzo juzi kubwa. Mkubwa sana, tunamheshimu mshikaji wangu. Lakini ilibidi atoke huku Mbosso ndo akamsaidia kujaza Oman. Lakini sisi Tanzania vitu ambavyo sisi vinatupa thamani tunapenda kujidhalaulisha wenyewe. Yaani kama Oman ni nini? Wewe mwanaume nenda sehemu fulani. Lakini sehemu nyingine kwa sisi wa Tanzania kama tukiamua pia kupekezea nguvu sehemu kama za Paris Ufaransa ni kwepesi sana. Kwa mfano kama sisi tunapani mwakani Paris tunapiga pale katika ile sijui inaitwa Aka Arena alipiga juzi Wizkid sio alipiga nani? Pale sisi tunapiga kwa sababu pale kwanza Wakongo ndo waambii kitu pale nyumbani kwao. Na Francophone kwa sisi kwetu kwa ni sisi wenyewe tunatakiwa pia tuchunguze masoko yanaenda vipi, tunafanyaje ili tujue tunataki vipi, kuliko tukisikiza makelele ya mashabiki kwanza wanatugombanisha yani.
Okay, mic iko nyuma.
Ijapokuwa pengine anatakiwa wajibu Ziki, kinaweza kulijibu hili kwa sababu mimi nafanya nao kazi. Ziki ni distribution company ambayo kama wewe una mwanamuziki ambao unafanya muziki, una kazi zako, unakutana nao, unaingia nao mkataba wa wao kusambaza kazi zako kidijitali. So inawezekana ukafanya nao zaidi ya hapo.